Je, tumeweka mikakati gani ambayo inatusaidia kuwajenga vijana ili watambue dini ya Allah Subhanahu, ili watambue misingi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Ni wangapi vijijini wameenda wamerubuniwa, wakapeleka watoto katika maeneo ambayo hatarishi katika imani zao? Sio wale ambao ifikapo ndani ya Muharrami, ambapo leo tunahitimisha Muharram hii ya 30, ni wangapi ambao walikuwa ndani ya Muharram hii wakiadhimisha mauaji ya Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma jami'an. Hiya ashaddu minhu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Ndugu yangu katika imani, nianze maneno haya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambaye kwa hakika ametuneemesha neema mbalimbali. Moja katika hayo ni kutufanya sisi kuwa ni wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nimtakie sala na salamu kiongozi wetu ambaye ndiye aliyetupatia dira ya namna gani ulimwengu unakuwa, namna gani mwanadamu anatakiwa aishi katika maisha aliyonayo. Naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, nipende kuisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhana, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Ulama, wanawazuoni, wakiwemo wanawazuoni wa tafsiri, lakini hata wale wabobezi wa historia wanatueleza ya kuwa Mtume alipotoka Makka, alipofika maeneo fulani akaitazama mji wa Makka ulivyo, anampendavyo, anavyotamani kuishi katika mji wa Makka. Lakini leo Allah anamuongoza atoke ndani ya mji wa Makka. Wallahi aliutazama mara mbili mara tatu, namna alivyoupenda ule mji. Allah anamteremshia aya, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Ni miji mingapi ambayo ilikuwa na nguvu, ilikuwa na uwezo, lakini pamoja na uwezo walionao, pamoja na nguvu walizonazo, sawasawa ni nguvu za kiuchumi, sawasawa ni nguvu za kijamii, sawasawa ni nguvu za kisiasa, lakini Allah subhana aliwaangamiza watu hao. Nenda ya Rasulullah, usiufikirie mji wa Makka, nenda uendapo ulipoambiwa kwenda. Mtume anamuomba Mola wake subhana, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Kama ndivyo ya Allah, kule unitoapo katika mji wa Makka ambao ni mji mzuri, basi nitoe mji mzuri, na kule niendapo basi uwe ni mji mzuri. Na kweli ilithibiti mji wa Madina uliitwa kabisa Madinatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, aya hii itufungulie ukurasa wa anwani yetu ya khutba. Kisa hichi kitufungulie ukurasa wa anwani yetu ya khutba, ad-durusu wal ibar min hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mafunzo na mazingatio yaliyomo ndani ya msafara huu wa Mtume kuhama mji wa Makka na kuelekea mji wa Madina. Muislamu mfuasi wa Bwana Mtume, jamii ya Kiislamu, nini wanajifunza kupitia msafara wa namna hii? Nambari moja, illa tansuruhu fakad nasarahu Allah. Illa tansuruhu fakad nasarahu Allah. Ikiwa nyinyi hamjamnusuru Bwana Mtume, fakad nasarahu Allah. Allah tayari alishamlinda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, katika funzo nambari moja, mazingatio ambayo unatakiwa uyabebe na kuishi nayo, nusratu dinillahi azza wa jalla, Kuhakikisha unailinda, unaihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Allah, kila mmoja kati yetu hakikishe anaipa nafasi, anaipa hadhi. Lakini leo ni wangapi ambao wanafahamika ni Waislamu, lakini yeye mwenyewe hayupo tayari kuambiwa kuwa ni Muislamu. Badala yake hata shughuli zake azifanyazo, endapo unaenda sawasawa maeneo ya hospitali au maeneo fulani au maeneo ya umma, pindipo pale unapomuuliza wewe sio Abdullah, wewe sio Ali, anasema hapana, umenifananisha, sio mimi. Badala yake ni majina tu umeyaokota hayo, mimi niitwe Abdullah? Hapana. Kwa nini yote hayo? Hataki kufahamika ya kwamba yeye ni Muislamu, hataki kufahamika ya kwamba yeye ni mwanasuna wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Amepoteza dira ya kuutetea Uislamu, kwani utetezi wa dini ikianzia bil kauli wal amali, matendo na maneno. Na ndio maana hata historia inatufunza wafanyabiashara waliotoka Arabuni walikuja kufanya shughuli zao za kibiashara katika miji ya Afrika, wakawa wamebeba nembo ya Uislamu ambao ndio ilikuwa ni taswira kubwa ya Waislamu na jamii mbalimbali kuathirika na hawa wafanyabiashara waliokuja, ama wale mainjinia waliowasili, wakiwaona watu wanasali wanafanya moja mbili tatu, waliathirika na wao waliiga tamaduni zao. Leo Muislamu hapendezwi katika maisha yake kuonesha chochote katika nembo ya Uislamu. Kwa nini? Ataonekana ni fulani, ataonekana ni mtu wa ajabu, ataonekana hivi na hivi. Mafunzo ambayo tuyapate ndugu yangu katika imani, ad-durusu wal-ibar min hijrati rasulillah, nusratu dinillahi azza wa jalla. Tusimame imara kuilinda dini ya Allah subhanahu, tusimame imara kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, katika hili tazama upande mwingine, taalimi al-abna, kuwafundisha watoto dini yao, kumtambua Allah na kumtambua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, tumeweka mikakati gani ambayo inatusaidia kuwajenga vijana ili watambue dini ya Allah subhanahu, ili watambue misingi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Ni wangapi vijijini wameenda wamerubuniwa, wakapeleka watoto katika maeneo ambayo hatarishi katika imani zao? Sio wale ambao ifikapo ndani ya Muharrami, ambapo leo tunahitimisha Muharram hii ya 30, ni wangapi ambao walikuwa ndani ya Muharram hii wakiadhimisha mauaji ya Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma jamia? Ni wangapi? Sio hao ambao ndio walienda vijijini wakawapokea watoto wa watu, na mzazi aliona ya kwamba mwanangu anaenda kusoma, alimradi anapata elimu, hajali ni kitu gani anachokisoma mwanawe. Kumbe kile akisomacho ni hatari katika maisha yake, badala yake hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili nusratu dinillahi azza wa jalla, tufahamu pia ya kwamba tunatakiwa kusomesha vijana waitambue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya pili, musahabatul akhyar. Katika mafunzo ambayo tunajifunza ndani ya msafara wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anatakiwa Muislamu kujifunza funzo nambari 2, musahabatul akhyar, kuhakikisha unapatana na watu wema katika maisha yako. Rafiki yako awe ni rafiki mwema atakaye kuongoza pindipo pale ambapo waenda kuharibikiwa, anakuvuta ndugu yangu, uendapo sipo, badala yake mahala sahihi ni hapa. Hili tunaliona. Tazame Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, aliteua, alijizuia kuhama na masahaba wengineo, akimsubiria mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hata pale alipoenda bwana mtume kumwambia nimepokea maelekezo leo natakiwa nihame, anamuuliza Abu Bakar kumuuliza mtumewe, wataka kunambia ya Rasulullah, wanataka tuambatane na wewe? Mtume anamwambia ndivyo. Anaambatana na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni wangapi leo marafiki zetu tumewateua baadamu tu ni wafanya biashara wenzetu? Ni wangapi leo tumeteua marafiki kwa sababu kwa mambo mbalimbali yasiyokuwa ya dini, wengineo kwa sababu ya ushabiki wa mpira, wengineo kwa sababu ya mambo ya usanii, wengineo kwa sababu mambo mbalimbali. Amemteua rafiki yake ni yule ambaye kwa mujibu wa yeye alivyo hakujali msingi wa dini yake, hakujali msingi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tazama wale watu wema walioelezwa ndani ya Qur'an, ashabul kahfi, watu wa pango walioishi miaka kadha katika shimo, lakini Qur'an ilipokuja kuwaeleza wakaelezwa ndani yapo wakalbuhum, alitajwa na mbwa aliyoambatana na wale watu wema. Tazama mbwa, kiumbe ambacho hakina thamani katika maisha, kiumbe ambacho cha ajabu mno, lakini Allah anamtaja kwa kuwa aliambatana na watu wema. Ndugu yangu katika imani, musahabatul akhyar, tafuta rafiki wa kuambatana naye. Usitafute rafiki endapo unapoenda kwa Allah asije akakugeuka. Unapomwambia ya Allah, huyu ndiyo aliyonipoteza, anakugeuka mbele ya Allah ya kwamba hapana, sio mimi ya Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin, sio mimi ya Allah. Qur'ani inatueleza la tahtasimu ladayya, leo sio muda wa malumbano na kupigana, eti fulani amenikokota kunipeleka mahala sipo, yeye ndiyo aliyonitoa kwenda kutazama mipira, yeye ndiyo aliyonitoa naenda kucheza baikoko. Haya yote hayana nafasi mbele yako, ya haya yote hayana thamani mbele ya Allah. Allah anamwambia la taktasimu ladayya, sio leo muda wa malumbano eti fulani na fulani. Alqiya fi jahannama kulla kafarin anid. Leo hakuna linginelo zaidi ya kwamba nyote ingieni katika shimo la moto wa jahannam. Ya Allah, tuhifadhi na moto wa jahannam. Ndugu yangu katika imani, musahabatul akhyar. Katika darsa hili tutazame majirani zetu, tutazame marafiki zetu, tunaoishi nao ni watu wa aina gani. Isiwe ni chanzo cha kupotoka katika maisha, isiwe ni chanzo cha kutumbukia ndani ya shimo la moto wa jahannam. Abdullah ibn Mubarak alikuwa ni mfanya biashara mkubwa. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anatuambia kana tajir wa min aghna an-nas. Abdullah ibn Mubarak alikuwa ni mfanya biashara mkubwa, lakini pia alikuwa ni bilionea. Lakini mara zote alikuwa yeye sio marafiki zake wafanya biashara wenzake. Mara zote unamuona jilsati ma'a salihin, akikaa na wanawazuoni mbalimbali ili apate vitu mbalimbali, na ikawa ni sababu baada ya kuwa ni alimun min ulamai hadhihi al-umma, kuwa mwanawazuoni mkubwa katika wanawazuoni wanaoelezwa ndani ya umma huu tuliokuwa nao. Huwezi kumsahau kutomtaja Abdullah ibn Mubarak. Kwa nini? Alikubali kuwa marafiki zake ni watu wema. Wewe na mimi ambaye unatafuta rafiki ambayo alimradi ni mshabiki mwenzako, alimradi kwa kuwa, tambua mafunzo haya yatukokote kutafuta rafiki aliyomwema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa alhamdulillah wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa, thumma amma ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bi taqwallahi ta'ala ma ta'atihi. Ndugu yangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, hotuba yetu ilibeba anwani ad-durus wal ibar min hijrati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mafunzo na mazingatio yaliyomo ndani ya kuhama kwake mtume na kuelekea Madina. Tumeyaona ikiwemo Kuilinda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kutafuta marafiki waliowema. Nukta nyingine ndugu yangu katika imani, katika khutba yetu hii inatufunganisha ya kwamba ad-da'watu ila Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anatoka Madina, anatoka Maka kuelekea Madina, alikutana na watu kaya 83 wakiwa na Abdullah bin Zubair. Aliwalingania wale wote kaya 83 na wote wakaingia ndani ya dini ya Uislamu, wanaitwa min Bani Salama. Kaya hii 83 Mtume aliifikia kwa neno la kuhubiriwa ya la ilaha illa Allah. Muislamu leo wajibu wake wa kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya yamekuwa si katika majukumu yake. Wameachiwa baadhi ya watu ndio ambao wasimame eneo hilo, hali ya kuwa ya kwamba jukumu la kuamrisha mema na kukataza yale maovu ni jukumu lote sote pamoja. Ndugu yangu katika imani, ikiwa Mtume alifanya hivyo, tumo ndani ya chombo ambacho Mtume alikipigia mfano. Wale ambao wanasafiri ndani ya jahazi, alafu walio chini ya jahazi pindipo pale wanapohitajia maji upanda juu ya ile chombo, wakafikiria ya kwamba hichi tunachokifanya, ala nu'dhi man fawqana, hivi hatuwakeri ndugu zetu walio juu, kwa nini tusije tukatoboa chini ya hichi chombo ili tusiwakere ndugu zetu na tukapata huduma ya maji hapa hapa. Mtume alitutoa picha hii akasema, endapo watapoachwa hawa mabwana wakatoboa jahazi hiyo, halaku wa halaku jamia, wataangamia hao watoboao chombo hicho, lakini hata nyie mlio juu pia mtaangamia. Tufahamu tumo ndani ya chombo tunasafiri. Pindipo pale tunapomuona mmoja wetu anafanya jambo ambalo halimridhishi Allah, jambo ambalo haliendani sanjari na mafunzo ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, mvute haraka, mkemee ndugu yangu, unalolifanya sio. Hapana. Tazama leo ndugu yangu katika imani, yanayojiri katika maisha yetu ni mangapi katika maasiya, ni mangapi ambayo twamkera Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya shughuli zetu za biashara, miamala mbalimbali ya riba inaendelea, udanganyifu mbalimbali unaendelea ndani ya familia zetu. Tuna mangapi ambayo twayafanya ndani ya maisha yetu ya ujumla? Tuwaendana sawa sawa na maelekezo tuliyotakiwa nayo kuwa nayo, au twaishi tutakavyo kinyume na maelekezo tuliyotakiwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam. Tazama shughuli mbalimbali za uraibu zilivyokuwa na kasi katika jamii inayotuzunguka. Uraibu umekuwa ni mkubwa, vijana leo wameharibikiwa. Ni wangapi leo wameingia katika madawa ya kulevya? Wangapi leo wameingia katika kamari? Wangapi leo wameingia katika michezo mbalimbali ambayo wanaamini ni michezo iliyo sawa katika maisha yao? Haya, napo tunawaacha na kutowakemea, wallahi thumma wa billah, wallahi thumma wa billah, Allah atatupa mitihani na mabalaa mbalimbali. Tunayo picha iliyokuwa ya halali ya wale wenzetu waliokuwa wakiwaona ndugu zao wayafanyayo, alafu pindipo wanapokosea hawachukui hatua kuwakemea. Allah aliwaangamiza katika mazingira hayo. Ndugu yangu katika imani, kila mmoja kwa nafasi yake atazame, ndugu yangu anafanya hili, hili alifanyalo ni sawa? Ndugu yangu anafanya hichi, je, hichi anachokifanya ni sawa? Kama si sawa, mwambie ndugu yangu unakosea. Ad-durus wal ibar min hijrati rasulillah, ad-da'watu ila Allah azza wa jalla. Nukta nyingine ndugu yangu katika imani, ambalo gonjwa alilolikuta nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ardhi ya Madina, al-hasad, husda. Mtume anaenda katika mji wa Madina, analikuta kuna gonjwa kubwa, gonjwa la hasad, watu wanahusudiana, na hili linadhihiri kwa yule adui wa halali, adui dhahiri shahiri wa bwana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Ubay bin Salul. Abdullah ibn Ubay bin Salul aliahidiwa na Aus na Khazraji ya kwamba watamfanya kuwa mfalme wao katika mji wa Madina. Alipoona ujio wa bwana Mtume akaona tayari nafasi niliyoahidiwa inaondoka, inaenda kwa Muhammad ibn Abdullah. Hali hii ilipodhihiri kwake, muda wowote na nyakati wowote anapopata wasaa wa kupandikiza sumu na kitu kibaya, alikuwa anatumia fursa hiyo ili aweze kumdhuru bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tazama Abdullah ibn Ubay bin Salul, Mtume anatoka na jeshi la watu 1000 anaenda nalo katika ardhi kwenda kupambana na maadui, Ghazwat Uhud, vita vya Uhud, anarudi na majeshi 300. Anabakia Mtume na jeshi la watu 700. Subhanallah. Tazama taarifa anazifikisha, Muhammad hatupo naye tena duniani, Muhammad amefariki. Allahu akbar. Na vita hii ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa Waislamu. Tulipoteza masahaba wapatao 70, ikiwemo min bainihim Hamza bin Abdul Muttalib ammu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo baba yake Mtume Hamza alimpoteza ndani ya vita hivi. Mtume alishambuliwa mpaka ilifika mahala akaona hana namna zaidi ya kuita kelele kubwa ili kuwarudisha masahaba waliotawanyika. Ndio masahaba wanarudi, wanamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba watatu, na katika hao watatu tayari mmoja ameshaanguka, ikiwemo Talha bin Ubaidillah, ndio anamkinga Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwishowe Mtume alishinda vita hivi. Anapeleka ujumbe bwana Mtume, anamtuma mtu, anaondoka na ngamia wake kwenda Madina, katoe taarifa, bishara njema ya kwamba tumeshinda vita hivi. Abdullah ibn Ubay bin Salul anamuona mnyama wa Mtume alivyopandwa na huyu bwana, anasema imethibiti kile nilichokisema ya kwamba Muhammad ibn Abdullah kad faraka alhaya, kwamba Muhammad ibn Abdullah ameshafariki. Mumeona mnyama wake huyu hapa amepanda mtu mwingine, kumbe amekuja kutoa taarifa ya ushindi wa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasadi ilivyokuwa mbaya. Leo ni wangapi ambao wanafanyiana husda, hamutaki maendeleo ya mwenzake, hapendelei, haoni sababu, badala yake anasukumwa na ukabila alionao, hataki maendeleo ya fulani, amzulia mambo mengine. Hasadi ni gonjwa kubwa na ndiyo maasi ya nambari moja aliloasiwa nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Bali historia inatuonesha watoto wa baba yetu Adam, watlu alaihim nabai Adam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kisa cha Kabil na Habil. Kabil alikuwa yupo tayari kumuua ndugu yake kwa hasadi aliyokuwa nayo dhidi ya ndugu yake. Ni wangapi leo twadhuriana kwa husda mbalimbali tulizokuwa nazo? Hapendelei mwenzake aendelee, hapendelei mwenzake kumuona hivi, anafanya kila hila ili aweze kumshusha chini mwenzake. Ndugu yangu katika imani, gonjwa la hasadi ni gonjwa baya alilolikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Madina. Ad-durusu wal ibar, katika mazingatio tunayojifunza, tuhakikishe tunajilinda na mioyo yetu, tusiingizwe na maradhi ya moyo tukaanza kuelekeana husda baina yetu. Nukta nyingine ndugu yangu katika imani, katika darsa lingine, arrahmatu binnas, subhanahu wa ta'ala, katika mafunzo ambayo hayatasahulika katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kuwahurumia watu. Mtume katika msafara huu alipita eneo linalotambulika khaimata Umma Ma'badi, katika hema la Umma Ma'badi, hema ambalo mama huyu kila apitaye hapo umhudumia kwa huduma mbalimbali za kibinadamu. Siku ambayo apitaye Mtume na mwenzake ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, mama hakuwa na chochote, hali ya ukame umekuwa ni mkubwa mpaka huduma ya kuweza kumsaidia bwana Mtume alikosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwomba mnyama huyu mama, akamwambia hebu tusaidie mnyama tukamue maziwa. Mama anasema wanyama waliopo ni taabani, hawana maziwa kama unavyowaona, mwaka huu kuna ukame mkubwa. Akamwambia lete.
Alivyoletwa yule mnyama, Mtume akasema bismillah. Alivyosema haya maneno, akakamua maziwa, maziwa ambayo yalikuwa ya kutosha, alikunywa yeye, akanywa Abubakar na wakanywa familia. Alafu akakamua tena mara ya pili maziwa haya, akachukua sehemu yeye kuondoka nayo na sehemu akabakisha ndani ya familia. Mume wa huyu mama anarejea atokapo, akiwa anatoka katika malisho ya wanyama, anakuta maziwa yamejaa ndani ya ndoo. Anamuuliza, umeyatoa wapi mke wangu? Na ndivyo ilivyo, usije ukaondoka nyumbani kwako umeacha 500, alafu unarudi nyumbani unakuta kuna biliani, unasema mashaallah, mke wangu amefanya vizuri. Uliza, imetoka wapi hii chakula hicho, umekitolea wapi? Usije ukasema ya kwamba unafarijika tu, sio katika mafunzo elekezi ya Mtume wetu alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu katika imani, baba huyu anamuuliza mkewe, umetolea wapi? Akaanza kueleza ile wasifu aliyomuona nao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wallahi thumma wabillah, kilomita 70 na kutoka kwa huyu mama mpaka ardhi ya Makka, ukelele ule akieleza wasifu wa Bwana Mtume, ndipo Asma anasema ma daraina aina tawajjaha Rasulullah, hatukujua Bwana Mtume ameelekea wapi mpaka pale tuliposikia ukelele akieleza mtu wasifu wa Bwana Mtume, ndipo tukapambanukiwa ya kwamba Mtume ameenda ardhi ya Madina. Arrahmatu binnas, kuwahurumia watu. Ndugu yangu, tazame mwanazuoni niliyomtaja punde, Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak akiwa anaenda ibada ya haji, alimkuta mwanamke fakira armala, mwanamke mjane maskini, hohe hahe tabani, yaltakitu lahma, anaokota nyama fil mazbala, katika maeneo haya ya kutupia takataka anaokota nyama. Abdullah ibn Mubarak anamwambia mama, hadha haramun, nyama hiyo unayotaka kula mama yangu mpendwa ni ya haramu. Hutakiwi Muislamu kutumia vyakula vilivyotupwa jalalani. Mama anamwambia Abdullah ibn Mubarak, hadha halalun alayya, jambo hili kwangu ni halali, ni haramu kwa wengine. Abdullah ibn Mubarak anashangaa, mbona unayasema haya, kulikoni? Anamwambia, kwa nini unayasema hayo? Anamwambia, nina watoto nyumbani, nimeenda kuhangaika maeneo mbalimbali kuomba, kujishughulisha, nimekosa, nikaona bora nitafute chakula hapa niwapelekee wanangu. Allahu akbar. Abdullah ibn Mubarak, ile zadi, maandalizi yake ya haji, alibadilisha matumizi yale yote, akamkabidhi mama, akawageukia waumini wake alioambatana nao, akamwambia hadhihi hijjatuna, hii ndiyo hija yetu mwaka huu, tumemsaidia mama huyu ili aendelee na maisha na sisi tutaenda kuhiji mwakani. Allahu akbar. Tazama arrahmatu binnas. Tazama Umar bin Khattabi alikuwa anazunguka usiku kutazama hali ya wananchi, akamkuta mama mmoja ameandika chungu cha mawe. Anamuuliza, kulikoni mama? Anamwambia hali ya Umari hana maana hata kidogo, Umari ametufikisha hapa. Allahu akbar. Huyu bwana alipoona ile hali akaenda akatafuta huduma, akamletea huyu mama, akamwambia wewe unafaa kuwa wa Umar na Umar hana sifa kuwa Umar. Hajui azungumzaye ni nani, kumbe ndio Umar ibn Khattab. Arrahmatu binnas, irhamu dhuafaakum yarhamukum man fi samaa, wahurumieni wanyonge wenu ndipo Allah nasi aweze kutuhurumia. Mwisho kabisa kumalizia khutba yangu hii kwa umuhimu wake katika mafunzo muhimu sana ya Bwana Mtume katika hijra hii, muahadatul yahud, ni mkataba alioingia Bwana Mtume na Mayahudi. Mkataba huu ulikuwa ni mkataba wa amani na utulivu. Ndugu yangu katika imani, mafunzo haya yatukokote kuthamini amani tuliyokuwa nayo katika maisha haya tuliyokuwepo. Wema wote waliotutangulia hawakuwa tayari kuichezea amani yoyote waliokuwemo katika maisha yao. Nikutolee mfano kadha wa kadha ili kumaliza khutba yetu hii. Mtazame Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan walitoka baadhi ya watu 2000 kutoka Kufa, 2000 kutoka Basra, 2000 kutoka maeneo mengine. Hawa wote walikuja kwa niaba ya kwenda kutekeleza ibada ya haji, Lakini walipofika Madina walizunguka nyumba ya Uthman na watu wanataka kumuua Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Masahaba wanamwambia Uthman, anasema kuambiwa ya kwamba waonaje tukatoka na kuwashambulia? Anasema kamwe sitokubali imwagike damu ya Waislamu. Alikubali yeye afe, lakini umma ubakie salama na amani katika maisha yao. Chunga amani uliyokuwa nayo. Tazame Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma jamia. Al-Hasan, utawala uliopokea kutoka kwa baba yake Ali ibn Abi Talib, kulikuwa na mizozo iliyopo baina yake na Muawiya, lakini akaona hali ilivyo, bora kijiti hichi nimwachie Muawiya bin Abi Sufyan kuliko nikiendelea mimi usalama wa raia utakuwa mdogo. Wallahi alichunga amani. Ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya wimbi maalumu tumo nalo. Tusikubali kukokotwa na wanasiasa wakatupeleka maeneo ambayo hatarishi katika maisha yetu. Amani ni tunu ya maisha yetu tuliyokuwa nayo. Mara zote tumalizapo sala tusema Allahumma anta salam wa minka salam. Allah, wewe ndiyo amani na kwako ndiyo itokapo amani. Amani ya kwanza ni kuilinda mwenyewe, usikubali kukokotwa na watu ukaenda kurubuniwa ukaja ukawa ni sababu umepoteza amani. Mtume wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika yale aliyoomba, dua ambayo halisahauliki katika ulimwengu tuliokuwa nao, Allahumma ij'al hadha albalada amina. Ya Allah, jalia ya kwamba mji huu wa Makka uwe salama na amani. Mpaka leo dua hii aliyoomba, amani imetanda katika ardhi ya Saudi Arabia. Ndugu yangu mpendwa, Qur'ani wakumbusha kwamba wayatakhaffafu nnasu min hawlihim, majirani zao wanashambuliwa. Tazama Iraki ipoje, tazama Syria ipoje, tazama Yemen ipoje, lakini wao wako salama, hakuna mmoja mwingine. Mimi na wewe pia tazama majirani zetu wanaotuzunguka, tazama hali zao na nchi zao, amani ipoje. Usiwe tayari kuwa ni sehemu ya kupoteza amani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la maridan illa shafaytahu wa la asiran illa yassartahu wa la daynan illa qadaytahu wa aqimta.